Sikia mbiu, Yesu
Namba 1. Karibu. Ndio.
Swali langu Pastor ni lipo hivi. Tumeangalia kwamba maandalizi mtu anapohitaji kuingia katika ndoa. Sasa tuliona kwamba awe na kazi, yani awe na kipato ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Sasa nataka kuuliza kitu fulani. Kuna kazi za aina nyingi. Sasa kuna kitu ambacho sijakielewa vizuri. Kuna hili swala la amekuja mtu tumekubaliana kazi kwamba nifanyie kazi fulani hii hapa. Tukakubaliana vizuri, pengine akaniambia hii kazi ya 10,000. Tukakubaliana na mimi nikaondoka nikatafuta mtu mwingine, tukakubaliana kwamba mimi nitakupa 5,000. Alafu ile kazi nisifanye mimi, akaifanya yule mtu mwingine. Hiyo ni halali kwa maisha ya Mkristo au?
Haya, mmemsikia? Mmemuelewa? Kwamba yeye amekubaliana na mtu kwamba ile kazi ni shilingi 10,000. Lakini akapata mtu ambaye anaweza akafanya ile kazi kwa shilingi 5,000. Hakufanya yeye, akafanya mtu mwingine. Je, hiyo ni halali? Nyie mnaonaje? Atakuwa amefanya dhambi huyu bwana? Nyie mnaonaje? Ni halali si halali? Ni halali. Mwingine? Si halali. Mgogoro mkubwa tulionao, hatujui dhambi ni nini. Kwa sababu hujui dhambi ni nini, kuna vitu ambavyo sio dhambi unafikiri ni dhambi, na kuna ambavyo ni dhambi unafikiri sio dhambi. Tuna maana rahisi, simple definition. Dhambi ni nini? Kuvunja sheria ya Mungu. Basi. Hiyo ndio jibu rahisi. Ila ingekuwa na theolojia wako hapa wanaenda zaidi ya hapo. Lakini tuongee kikawaida kawaida ya kwetu ya kilei, dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu. Huyu mtu ambaye amefanya hili zoezi, Pastor Chiragi, iko hivi. Huyu bwana amepewa kazi na mtu. Wamenegotiate vizuri. Kazi shilingi 10,000. Yule mtu akaondoka. Huyu bwana akatafuta mtu mwingine, akamwambia bwana, kuna kazi iko hivi na hivi na hivi. Na anajua kazi vizuri yule pia. Ila wakakubaliana shilingi 5,000. Anauliza swali lake, je, ni halali si halali? Ndio ilikuwa hoja hapo. Mmoja amesema sio halali, mmoja amesema ni halali. Kwa hiyo tuna makundi mawili. Kwa hiyo tunaposema hiyo ni dhambi, swali linakuja, amevunja sheria ipi? Tuko sawa sawa? Ukiniambia amesema uongo, tunakuja kuuliza, je, katika makubaliano yao na yule bwana, je, waliambizana asifanye mtu mwingine yeyote? Au waliambizana tafuta wa 5,000? Tunakuta hoja ilikuwa tunaenda ukafanye kazi. Basi. Tumeanza kuelewana sasa eh? Yeah. Na mimi nawaambieni, tumieni fursa unayoiona maadamu huvunji amri za Mungu. Ukiona fursa yoyote, kiukweli ujasiriamali, mjasiri wa mali ni mtu gani? Ni mtu anayeona fursa ambayo mtu mwingine haioni. Exactly, na kuongeza kafaida hapo kabisa. Kwa mfano, mimi niko hapa sasa hivi hapa, niko Mafinga hapa kwenu hapa. Kuna uyoga mahali hapa wanauza uyoga. Mimi sijui naupata wapi. Na mimi nikikwambia bwana, shida yangu nahitaji uyoga na shilingi 10,000. Ukaenda ukanegotiate ule uyoga wewe ambaye nimekutuma, ukaupata kwa shilingi labda 8,000. Umetengeneza faida shilingi 2,000. Huna dhambi kwa sababu nilikuambia mimi nataka wa 10,000 huu hapa. Tumeshaelewa? Lakini ukanegotiate wewe kule ukapata chini ya hapo. Ni kana kwamba nimekupa mtaji wa kwenda kufanyia nini? Biashara. Tatizo ni pale tu ambapo kuna makubaliano ya kiwango ukakiuka, umevunja sheria ya Mungu. Hata hivyo biashara ni nini? Biashara. Hiyo ndio neno la Kiarabu. Unanunua alafu unafanya nini? Unauza. Sasa mtaji wako unaupataje? Mtaji wa kwanza ni ila usiibe. Swali gumu eh?
Nataka nitoe kisa fulani ambacho kinaendana na hapo tunapoona kwa kifupi.
Haya, kwa kifupi. Kwa sauti kubwa ili watu wengine pia wakusikie.
Yaani imetokea kwa mfano tuna ujenzi wa kanisa. Alafu ikatoka bajeti pale vizuri kabisa. Alafu mimi nikapewa zile fedha nikaenda kununua vile vifaa. Alafu nikafanya bargaining pale nikapunguziwa. Hiyo inakaeje hiyo hela hapo?
Nafanyaje fanyaje au inaendana tu na ile ile?
Hapana, hiyo ni tofauti kabisa. Hiyo ni tofauti. Nimesema mimi, sijasema baraza la kanisa. Baraza la kanisa iko hivi, umetumwa bwana kanunue maji katoni moja shilingi 10,000. Sawa sawa? Ukaenda ukabembeleza kule ukakuta kwamba katoni moja wamekuuzia shilingi 5,000. Rudisha salio. Huo utakuwa ni wizi. Ni tofauti na mimi niliyekutuma pa sasa hivi. Bwana mimi na shilingi 10,000 hapa. Kaniletee nini? Uyoga. Nenda tumia hiyo fursa kutafuta uyoga huko. Mimi ndio nimekutuma mimi. Sio kanisa limekutuma. Kwenye kanisa atafuti faida pale. Yeah. Yeah. Yaani una maana kabisa bwana nitakutafutia uyoga wako, nitakuletea kwa gharama ulio niambia. Yeah. Sijui nisemeje, lakini yani ukishawaza neno dhambi kwenye akili yako jiulize, nimevunja amri gani? Ukipata jibu kwamba kuna amri umevunja, hiyo ni dhambi tayari. Ukipata jibu kwamba hakuna amri uliyovunja. Yes, madam.
Kwa mfano hao madalali. Wewe unamwambia kwamba nauza eneo langu hili hapa milioni 5. Yeye anaenda anapata mteja, anamwambia milioni 20. Na yule mtu anakubali, mimi nalinunua kwa milioni 20.
Sawa.
Kama mimi ndo dalali. Yaani niliuze kweli kwa milioni 20 alafu nipeleke yule milioni 5, mimi nibaki na 15.
Okay. Asante sana. Najibu kwa sababu kuna madalali wa Sabato, kuna madalali wa Kristo, kuna madalali wa cha Mungu wananisikiliza. Ni rahisi namna. Kwanza udalali sio dhambi. Yule ni agent. Yuko kati kwa kati. Nimesema chochote unachokifanya ili kiitwe dhambi, jiulize nimevunja sheria gani? Sasa ili hiyo ya udalali ikae sawa sawa bila dhambi yoyote. Mimi nimekwambia bwana, mimi nina chupa yangu ya maziwa hii hapa. Nauza shilingi 3,000. Wewe ndio dalali unajua wateja. Wewe dalali niambie straight. Bwana tukubaliane. Bei ikizidi tuko sawa sawa eh? Unasema kabisa ikizidi ya kwako. Bwana tusibadilikiane. Sawa sawa, tuandikishane. Mwanasheria wetu hayupo hapa, lakini juzi nilikuwa na mwanasheria mwingine nimeongea naye, amenifungua akili sana. Akaniambia kwamba mkataba ulioandikwa kwenye maandishi na ukawa na sahihi, hata kama haukusainiwa chini ya mwanasheria, mahakama itautazama. Yaani una nguvu kuliko mkataba wa mdomoni. Kwa hiyo iliwe salama, wewe dalali mwambie bwana anguka hapa. Anaandika kabisa, bwana nimempa huyu akauza eneo langu shilingi milioni 5. Tuko sawa sawa? Itakayozidi ya kwake. Akipata inayolingana na hii ya kwangu nitamlipa kiasi kadhaa. Yale makubaliano. Go on. Ukienda ukapata mtu wa milioni 15, ukampa huyu milioni 5, huna dhambi mbele za Mungu wala mbele ya mahakama. Shida yetu kubwa ni kwamba mara nyingi tumefanya vitu bila makubaliano ya kisheria. Mfano, kulikuwa na kesi moja, huyu aliyenifungua akili juzi alikuwa ananisimulia kesi moja ya mtu ambaye ni mtu ameuza kiwanja pale Dodoma. Kina thamani ya, kama sijakosea, ni bilioni 1. Lakini huyu akamlaghai kwa sababu alikuwa na shida ya haraka haraka. Akamwambia tuandikishane haraka, nakupa milioni 300. Alafu hiyo nyingine nitamalizia. Alafu unajua tukiandika bilioni 1 hii kodi itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tuandike mkataba wa milioni 300, alafu nitakumalizia hiyo nyingine. Umeona huo ujanja huo? Kwa hiyo akaandika mkataba wa milioni 300. Akapewa zile milioni 300. Anakuja kudai zilizobakia ili ifike bilioni 1. Yule anaambia unataka hela nini? Tulishamalizana. Ah, sijui imekuwa nasema document. Akaenda kwa mwanasheria kutafuta msaada. Mwanasheria akaitazama ile kitu akamwambia hapa hutoki. Nikwambie ukweli, nitakutetea, nitakula hela yako. Lakini hapa ufanye nini? Utoki. Ni kweli tukiangalia thamani ina thamani kubwa, lakini hapa utoki. Sitaki kuelezea ile kesi iliendaendaje, maana mpaka sasa hivi inaendelea, kwa hiyo sitaki kuweka wazi sana. Lakini na maana kwamba kijana unapojiengage kwenye biashara, makubaliano, uwe ni dalali, uwe nani, zingatia sheria za nchi zinasemaje, ili ikitokea cha kutokea unakuwa salama. Kwa hiyo kama hiyo hakuna dhambi kama kuna makubaliano. Asante sana. Ndio. Ongeza sauti kubwa ili huku usikike.
Kwa nataka tufanye biashara moja ambayo kwangu niliona ni changamoto. Aliniambia kwamba nipo Dodoma, nimekutana na Wachina huku wanahitaji kununua water guard, ile katoni ile nyingi ya kuweka kwenye mabwawa. Sasa akasema hapo huko kwenu inauzwaje? Nikasema huku sijafahamu, maana yake maeneo niliyokuwepo hazikuwepo. Akasema ngoja nikutumie namba ya mtu huyu ana duka anauza kwa jumla. Uliza shilingi ngapi? Akasema inauza shilingi 400,000. Sasa akasema mimi huku nimeongea na hawa China kwamba hiyo water guard inauza shilingi 500,000. Sasa hapa cha kufanya nani, tufanye hii biashara, tunaweza tukapata hela ya kula. Wewe mwambie huyo mtu tufanye utaratibu, nitakuja hapo tuandike kwamba ametuuzia kwa shilingi 500,000. Ili hali mwanzoni alisema anauza 400,000. Andika anauza shilingi 500,000 ili nitakapowapelekea hawa China, amesema wanaamini sana habari ya maandishi.
Maandishi.
Sasa wakishapelekewa, kwa sababu tunafanya tena jambo la kibiashara, basi tutakuwa tuna posho fulani hapo. Sasa je, hili jambo ni jema au sio jema?
Jambo la kwanza, kabla tu ya kwenda mbali, ndugu yangu, umetapeliwa, usije ukaendelea na huyo jamaa. Yaani usiendelee naye, ni muongo kabisa. Hakuna hicho kitu duniani. Cha kwanza kujiuliza, kama yeye ana namba ya mtu wa jumla, kwa nini asimpigie mwenyewe mpaka wewe ndio upewe namba umpigie huyo mtu? Ni matapeli wao wanafanya hivyo. Lakini pia turudi sasa kwenye masuala ya kimaadili. Ikatokea mtu anakuambia mbadilishe document ili muweze kupata faida, huo ni wizi na ni uongo na kisheria ni kosa. Kwa hiyo bora tu mfanye biashara ile kwamba bwana, water guard 400,000 ilete mpaka Dodoma, nitanunua kwa shilingi 500,000. Hiyo ni business. Lakini kubadilisha document, kubadilisha risiti ni dhambi, ni uvunjaji wa sheria. Namba ngapi anafuata yule mtu mwingine? Namba 2, karibu bwana.
Nilikuwa nikiangalia moja kati ya clip zako ambazo kwenye Mahubiri TV, nahisi ulikuwa Kenya. Sasa bahati mbaya ikawa ni fupi, kuna sehemu sikuelewa. Yule pastor alitoa ushuhuda fulani kwamba yeye alikuwa na mke wake, walikaa kwa muda fulani hawajapata mtoto. Kumbe shida ilikuwa ni masuala ya kibiolojia fulani kama homoni fulani. Sasa nilipata niulize swali, kuna umuhimu gani wa kwa mfano mtu mna mchumba mkaenda mkacheki zile wanaita sijui grupu za damu zina faida gani?
Asante. Nitajibu kwa kifupi kwa sababu ya vijana mko hapa wengi. Ni vizuri sana kupima kabla ya kuingia kwenye mahusiano na au ndoa kwa lugha nyingine. Mwanasheria pia unakumbuka aliongea jana wale mliokuwepo pale kwamba mojawapo ya vitu ambavyo kisheria sio kidini, kisheria vinaruhusiwa kuleta talaka ilikuwa ni nini mnakumbuka? Magonjwa ambayo mtu alikuficha kwa makusudi na ukayakuta ndani ya ndoa. Hiyo ni sheria, sio Biblia. Sasa nije kwenye hoja ya kwako. Ni muhimu sana kujua afya zenu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Moja, grupu ya damu kama unavyosema. Siwezi kutaja yale magrupu yote kwa leo maana sitaki nikosee. Lakini huenda kesho naweza nikaja nayo nikawatajia. Lakini kuna baadhi ya watu katika magrupu yao, mwanamume akiwa grupu lingine na huyu lingine, wakifungamana pamoja hawapati mtoto. Inatokea yani ni kama vile kile kiumbe kikiingia kwenye tumbo kinapigwa. Tumbo lina tafsiri kwamba ni adui. Kwa hiyo mimba zinatoka. Kuna mimba nyingi zimetoka sio uchawi. Ila kwa sababu Mwafrika amekariri kulogwa tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo anasema haiwezekani kabisa. Alafu anakuambia wamepima kila kitu, niko sawa. Daktari naye ni binadamu. Umewahi kusikia watu wanazunguka, anatafuta mtoto kwa shida, anazunguka, anazunguka, ametoka Dar es Salaam anakuja Ikonda. Hii Ikonda ya hapa kwetu Makete. Unashangaa akifika Ikonda anatibiwa anapata mtoto. Unajiuliza Muhimbili, sasa Muhimbili hawakuona kitu. Kumbe yule wa Ikonda kuna kitu ameshtukia tu, damu. Kwa hiyo damu ni muhimu. Lakini kitu kingine pia, kuna baadhi ambao wana vinasaba vya sickle cell. Ni vizuri ukajua. Na moja ya njia ya kuua sickle cell, ukitoka kwenye familia yenu kuna sickle cell, mojawapo ya njia ya kuiua ni kuhakikisha kwamba unaoa au kuolewa na mtu ambaye hana vinasaba. Kwa hiyo ina umuhimu sana kupima damu pamoja na magonjwa mengine.
Lakini pia kuna wengine ambao unakuta si kwamba mimba tu inakataa, kuna wengine ambao inakataliwa mapema, inahesabiwa ni adui inatoka. Lakini kuna mwingine ukisha mwanamke akishika tu mimba, kuna sindano inabidi achome ili kumaintain kale katoto. Sasa yote haya ukiyajua mapema inasaidia sana. Ni vizuri kufanya vipimo, na sio damu tu, magonjwa zina vitu vingi pimeni. Sisi tumekariri kanisani kwamba amekuja kijana anahitaji kuoa kuolewa, kapimeni HIV, tunawashauri hivyo. Lakini iwe ni zaidi ya HIV. Pimeni vitu vingi ili uingie ukiwa umeridhika kwamba kwa kweli nimejua kuna hiki lakini nimeridhika. Asante sana. Aisee, una kumbukumbu kweli? Hiyo story ni ya muda mrefu kweli kweli. Yeah. Haya, namba 3. Hatukufika namba 3 eh? Ni dada yangu hapa.
Nina maswali mawili.
Maswali mawili. Anza la kwanza.
Moja linaendana na aliyouliza huyu kwamba nilisikia kisa kimoja dada akisimulia, kilikuwa kisa cha kweli. Akasema aliolewa siku ya harusi, wakati yupo kwenye hatua za uchumba na huyo bwanake waliishi bila kukutana kama ilivyo desturi. Baada ya kuoana naye siku ya harusi, ikabidi waende honeymoon. Walipofika kule siku ya kwanza mwanaume alilala na suti.
Ndume hiyo.
Siku hiyo ya kwanza mwenzake akamuuliza akamwambia vipi? Akasema leo nimechoka. Tutafanya nini? Mambo waloyaendea manake watafanya siku ya kesho.
Hawakwenda kula chakula pale.
Siku iliyofuata mwanaume aliamka asubuhi, akaenda akaoga, akarudi, akamwambia samahani, nina shida, nilikuwa naomba unisikilize. Mwanaume akavua nguo zake zote. Akamwambia sasa kitu ambacho kilichonizuia jana kukutana na wewe ni hiki hapa. Baada ya kuvua zile nguo alionekana ni mwanaume mwenye maumbile madogo sana. Yaani ni kama mtoto mdogo. Akamwambia mimi nimekuoa wewe unifichie hii aibu kwamba nilikuwa nahitaji mke lakini namna ya kupata mke nilikuwa sipati.
sijui.
Kwa hiyo sasa nilipokuoa wewe tumefunga harusi umenifanya ni kuondoa ile aibu. Kwa hiyo sasa naomba unistiri kwa hili, ila nitakuruhusu utafute mwanaume wa aina yoyote uweze kufanya nini?
Kujiridhisha.
Yaani akupe mimba uweze kuzaa mtoto, lakini mtoto nitalea mimi. Sasa linapokuja kwenye swala kama hili kwa upande wa kanisani, binti anakuwa amekutana na kitu kama hicho, anasaidiwaje?
Ngoja nilijibu hilo kwanza alafu tuje la pili. Anaruhusiwa kuomba talaka. Jamani, si ni rahisi namna hiyo? Ndio. Anaruhusiwa kuomba nini? Talaka. Mmesikia mwanasheria alituambia vizuri kwamba ndoa sio ndoa kama ile habari haijafanyika. Kwa hiyo kama haijafanyika, na akiamua yeye kumtunzia hiyo siri yake, amtunzie. Lakini ni makubaliano yao wenyewe. Lakini tabia ya kusema kwamba eti akazae kwingine huyu alee, Mungu hataki. Kwa hiyo hiyo haina discussion. Lakini kitaratibu za kanisa, akielezea kwa mchungaji aliyowafungishia ndoa, anaruhusiwa kabisa kuandikiwa yale maelezo yaende mahakamani, mahakama itatoa talaka. Ijapokuwa na mimi nitamani ningewaona au niwaulize kwamba bado nina maswali kichwani, usinione hivi hapa kwenye hiyo story. Kwamba yani ni madogo kiasi kwamba endelea na swali la pili. Yani nina maswali mengi sana, ningemkuta huyo muhusika.
Swali langu jingine ni kwamba kuna kwenye jamii yetu kuna huu utaratibu wa kukopeshana pesa, lakini mtu unakuwa na mkataba. Kwa imani yetu unakuta mimi nina pesa kidogo, ila nimeamua tu kufanya hii huduma ya kukopesha mtu pesa, lakini ananilipa kwa riba. Sasa hii kwa kanisa letu ninauliza kama ni halali.
Asante. Riba, mjadala mzito kabisa huu. Na kuna makundi mawili. Kuna ambao wanasema haitakiwi kukopesha kwa riba. Haya. Kuna Biblia hapo? Dada yangu, una Biblia? Fungua Mambo ya Walawi 25.
Yule aliyeuliza ndiye asome kwa sauti kubwa mpaka aliyoko nje watasikia. Umeshafika hapo?
25.
Haya, anzia fungu la 33 kwa sauti.
Tena kama mtu mmoja wa hao Walawi akikomboa, ndipo nyumba iliyouzwa na mji wa milki yake itatoka katika yubile, maana hizo nyumba za miji ya Walawi ni milki yao kati ya wana wa Israeli.
Fungu la ngapi hilo?
33.
Aha, nenda na 5.
Na ikiwa ndugu yako amekuwa masikini, na mkono wake umelegea kwako, ndipo utamsaidia, atakaa nawe kama mgeni na msafiri.
Aha.
Usitake riba kwake wala faida, bali mche Mungu wako ili ndugu yako akae nawe.
Usitake nini? Kwa nani? Ambaye ana shida anakaa na wewe. Ila wewe unafanya biashara ya fedha. Tumeshaelewana jamani eh? Kuna tofauti ya mtu ambaye anataka tu riba, alafu kuna mtu ambaye anafanya biashara ya miamala. Wewe unachofanya wewe ni biashara ya fedha, kwamba ninamkopesha mtu alafu atakuja kunilipa ziada. Najua kabisa katika Ukristo hii ni mjadala mkubwa. Watu wanasema haitakiwi, haitakiwi, haitakiwi. Torati na kukataza ndugu yako mwenye shida. Usitumie advantage ya shida ya mtu kumkaba kwa riba, ni laana. Kama ni kumsaidia, fanya nini? Msaidie. Nenda angalia kwenye kitabu cha Luka 19 sasa. Hii ni story mnaijua sana. Anzia fungu la 19. Kwa sauti kubwa dada yangu.
Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji mitano.
Ndio.
Akaja mwingine akasema,
Mnakumbuka ile story ya wale waliopewa talanta eh? Ndio hiyo inayotajwa hapo. Akaja mwingine akasema,
Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso.
ndio.
Kwa maana nilikuogopa kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10.
Haya. Analaumiwa kwa sababu hakutumia nini?
Akili.
Akamwambia, hivi wewe ni kweli umeogopa kufanya biashara? Kuna watu huko wanatoa nini? Riba. Kwa nini ukupeleka huko? Ningekuja nipate iliyo ya kwangu. Yaani kama biashara ya fedha ni haramu, tusiweke hela benki. Na tusiweke ile tena wanaita fixed deposit. Ile ambayo unaweka hela zako baada ya muda unakuja kupata faida. Ndio watoa riba wanaotajwa hapa. Walikuwepo tangu zamani. Yaani tangu zamani fixed deposit zilikuwepo. Kwa hiyo riba inayokataliwa ni kwamba huyu ndugu yangu amekuja hapa ana shida ya fedha. Na mimi nasema safi kabisa. Si ana shida anauguza. Bwana, mimi nitakupa shilingi 10,000 mpeleke mtoto hospitali. Ila nataka ukirudisha leta shilingi 5,000 ya ziada. Hiyo ni dhambi. Nimetumia shida ya huyu mtu kujinufaisha. Lakini kuna yule mtu ambaye yeye anafanya biashara ya miamala. Yeye anatoa mikopo. Si ni mkopo huo jamani? Kwa hiyo akupe mkopo alafu asipate faida kwenye huo mkopo. It's not fair. Mwingine ilikuwa ni huyu ndugu yangu eh? Karibu, jisikie huru.
Jana wakati tunaanza kipindi hapa na pasta alijaribu kugusia kidogo habari ya umri tunapozungumza maandalizi ya kuingia kwenye ndoa, na akazungumza kwamba yeye haamini sana kuhusu umri. Kwa hiyo nikataka nifahamu kuna siri gani hapa kwenye umri, na nikiwa Habari hapa na pale kwa wakufunzi kwamba ni heri mwanaume akawa amezidi zaidi umri kuliko mke. Sasa nilikuwa nataka nieleweshwe hapo ili nijue, nafikiri na wenzangu tutajifunza kitu kwa pamoja.
Okay, unataka ueleweshwe nini? Umri sahihi?
Yes, kwamba ule utofauti, kuna siri gani kwenye utofauti na kwa nini mwanaume awe ndio mkubwa zaidi na huyu awe ni mdogo kidogo? Yani nataka nielewe hapo.
Imeshauriwa hivyo.
Na kuna madhara gani endapo huo umri usipozingatiwa?
Okay. Hata na mimi kama Pastor Chiragi sio muumini wa umri. Na mimi niko hivyo hivyo. Kwa sababu kuna majamaa lina miaka 30 lakini ubongo wake ni wa mtu wa miaka 14. Sasa unalilazimisha oa oa oa, lakini bado akili yake ni ya miaka 14. Sasa ni shida kabisa. Kama mlisikia lawyer jana alivyokuwa na present pale, alionyesha mpaka kesi ambazo iliamuliwa kijana alikuwa mdogo kuliko, mnakumbuka ile kesi ya kijana ambaye alikuwa mdogo kuliko mwanamke, na mwanamke pia alikuwa ni mdogo kwa mujibu wa sheria kuolewa. Kwa hiyo kesi ikaamuliwa kwamba waoane, na mahakama ilitumia kigezo gani? Katiba yetu inasema kwamba ambao wana umri ambao ni wa chini, mwamuzi ni mahakama. Na mahakama kigezo ambacho ilitumia kuruhusu jamaa aendelee, anasema walivyompima yule mvulana wakagundua ubongo wake ni smart, akasema anafaa huyu, songa mbele na maisha. Sasa tuje kibiolojia sasa, alafu ndipo tuangalie hiyo ya kwanza. Tumeclarify kwamba sio mara zote kwamba kila mwenye umri mkubwa ana akili. Kwa hiyo hilo ulikariri. Kwa nini walijenga hii dhana ya kwamba mwanamke awe ni mdogo kuliko mwanaume? Kwa zamani, nianze ile ya zamani ambayo haina biology. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni Adamu na Hawa. Walikuwa wanakuambia tu kwa sababu mwanamume aliumbwa kwanza, alafu akafuata mwanamke. Kwa hiyo bwana, na si lazima awe mdogo bwana. Yaani rahisi tu namna hiyo. Na watu wakaizoea. Lakini tuje ya pili ya kibiolojia sasa. Wanawake wanakomaa sana ubongo haraka kuliko wanaume. Yaani hata wewe sasa hivi wewe uliyeko hapa, wale mliosoma nao primary sasa hivi wana familia zao. Wewe bado upo upo kwanza. Simuona ilivyo tofauti eh? Wanawake huwa wanakomaa haraka ubongo. Yaani acha tu habari ya maumbile, hata ubongo wanakomaa haraka sana. Kwa hiyo ikatokea kwamba mwanamke kwa kawaida ameolewa na mwanamume ambaye amemzidi, mara nyingi huyu mwanamke kuna hatari ya yeye kuwa kiongozi wa nyumba zaidi, ambapo mila inakataa. Mila, kumbuka nimesema mila, japokuwa sio vibaya kama kuna lijamaa limeoa na hapa haliko vizuri, lakini lina mke ambaye hapa yuko vizuri, sio vibaya yule mwanamke akiendeleza familia, mambo yaende. Jamani, nimekosea? Sio vibaya. Kwani kuna dhambi gani? Yaani kama ingeliandikwa kwenye Biblia kabisa kwamba jamani, ikatokea hata kama mwanaume ni boga, apewe tu awe kichwa cha nyumba. Haijaandikwa hiyo popote. Hata Daudi mwenyewe, Daudi tunayemfahamu Daudi yule, alikuwa na dada yake anaitwa Zeruia au Seruya. Huyo mama alikuwa ni kichwa. Mpaka mume wake alifunikwa, hatumjui mpaka leo, jina lake halijulikani. Watoto wa nani wa akina Yoabu, Yoabu alikuwa ni mtoto wa dada yake na Daudi. Mpaka yeye mwenyewe anawataja kwa jina la mama yao. Hasemi kwa jina la baba yao. Enyi wana wa Seruya, hasemi baba yao hajulikani kabisa. Kwa hiyo hiyo sio dhambi. Ikatokea mwanamke ana akili sana kuliko mwanamume, tunasema it's okay, mama songa mbele, ongoza familia. Kwa sababu ukisema tu umwachie ukichwa kwa sababu tu ni mwanaume, mnisamee sentence ninayokwenda kusema. Mwanamume kichwa kibiblia sio maumbile, ni ubongo. Ndio Mungu ambacho amekusudia. Kwa hiyo kuna watu wana maumbile ya kiume lakini hawapaswi kuwa vichwa katika familia. Sasa ni hiyo nimesema tu ili nitofautishe. Wanawake wanakomaa haraka, kwa hiyo inashauriwa kidogo amzidi, lakini kuna wakati inatokea vice versa. Kuna mwanamume utamkuta kabisa hajakomaa ubongo, lakini mwanamke ubongo umekomaa, songa mbele na maisha.
Hata hivyo niwaandae tu mapema, siongee na wanandoa, naongea na nyie. Niwaandae tu kisaikolojia. Kwenye nyumba ukishaoa, ndugu yangu, kuna muda wako wa kutawala ambao unaitwa king. Wewe ndio unakuwa king. Ndugu yangu, ule muda ukiisha unastaafu, yani kupenda usipende. Na utajikuta tu umestaafishwa. Yani mpaka naona shangaa hivi jamaa yani wanakustaafisha kistaarabu kabisa pale kwenye familia. Maana hawakuulizi tena masuala makubwa ya familia. Wanamuuliza mama yao. Jua pale habari imeisha. Wewe sasa hivi umekuwa tu ni mfalme mstaafu. Alafu anayetawala ni queen. Ndiye anayeshikilia. Na hii imesaidia nikifundisha ndoa, nawaambia wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa sababu ukimnyanyasa mwanamke leo, Mungu akupe maisha marefu, na huyu mama hana roho wa Mungu, saa yake ifike, umestaafu utawala wa nyumba. Utasikia tu story, mama aje apumzike huko mjini, mzee huko kule unapambana tu na maisha yako kule. Anapumzika, wanajadili vitu na mama yao, wameshamaliza. Lakini kama uliishi naye vizuri huyu mwanamke, unakuta hata kama wajadili nini, bado anakuweka kwenye position yako. Nakwambia hiki kimekaa hivi, lakini baba yenu hapana, hii mtamtendea sio haki. Kwa sababu huyu mama anajua huyu alinibeba na mimi ni zamu kumbeba. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Lakini pia sijui nisemeje, ni kama vile kibiolojia pia wanawake wako kwenye hatari ya kuzeeka haraka.
Yeah.
Na sababu kubwa ni kwamba sisi kama tukiweza tu kudhibiti msongo, tunaweza kuishi maisha marefu kama tukiweza. Kinachotuua haraka sisi ni msongo. Ila tukaweza kuudhibiti tu, tunagonga miaka ya kutosha. Mgogoro, tuna mawazo baba na hatuyasemi. Sasa wanawake wanapambana na vitu vingi kiukweli. Naongea kwa fumbo sasa. Wana nani? Hivi mna habari kimaumbile? Acha habari ya kinguvu za misuli, siongelee hiyo. Kimaumbile, mwanamke ana uwezo wa kustahimili mambo kuliko mwanamke. I mean, mwanamke ana uwezo kuliko mwanaume. Mlikuwa mnajua hiyo? Au hamuelewi hiyo? Narudia tena. Kustahimili mambo, mwanamke ana uwezo mkubwa wa kustahimili kuliko mwanaume. Yaani iwe ni njaa, wanaweza kuishi muda mrefu kuliko sisi. Kabisa. Bwana hapa igonge njaa hapa. Hawa dada hapa watakaa. Unakuta ndume iko pale ina hema. Wao wako kama kawaida. Kwa sababu wana ziada nyingi. Lakini pia wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kuvumilia maumivu. Na Mungu aliwapa hiyo ili waweze kujifungua. Yaani ikatokea ile maumivu ya uchungu, hatujui kiwango chake vizuri. Baadhi wanalinganisha, wanasema maumivu ya kujifungua ni sawa na mtu anayechunwa ngozi bila ganzi. Wanasema hivyo, sijui wanapimaje, mimi sielewi. Lakini ikatokea mwanamume apewe yale maumivu ya kujifungua, pa Mungu aseme jamani, nabadilisha. Ongezea tu. Kwa hiyo Mungu amewaumba hivyo. Sasa kwa sababu wanaweza kustahimili sana, ngoja kidogo waje tuwasaidie saidie kidogo nao. Wanapokuja tunawalealea, alafu na watusaidia nao maumivu pia. Nimejibu kwa kifupi sana japo naamini umeelewa. Yeah. Oh, kuna moja nimeisahau, samahani sana. Tamaduni za Kiafrika hasa sisi, sijui kwa wengine, ziliashumu kwamba mwanamke anapokuja kuolewa anakuja kuwa mtoto. Yaani kama baba ndiye yule mzee ndiye kama baba wa pale. Kwa hiyo anatarajiwa awe mkubwa ili aweze kucommand, aweze kumuongoza. Pia ilikuwa wanatumia vigezo hivyo pia. Naam.
Vipi Pastor, kwa wale ambao wanaona wana umri sawa, hiyo inakaaje? Umri sawa, yani miaka sawa.
Wanaoana umri uko sawa. Na mimi niko pale pale, yani kwenye habari ya umri dada yangu. Maadamu mmekubaliana ninyi wawili mmependana, baada ya kujua vigezo vya kibiolojia kwamba huyu anaweza kuwa na akili ya zaidi kuliko huyu kwa sababu ya umri, mkaviona vyote mkaridhia, Hapa tunaongelea Biblia haikatazi. Hata hivyo hatuambii kwamba ilichukua muda gani Eva kuumbwa. Wayahudi wana hadithi zao. Wao wanasema eti Adamu aliumbwa asubuhi, Eva akaumbwa saa 9, alafu dhambi ikaingia saa 10. Hiyo ni theory ya kwao. Lakini nasema kwamba hatujui Eva aliumbwa siku gani kutokea Adamu kuumbwa. Hiyo ni siri ya nani? Lakini huenda ilichukua siku hii au masaa. Kwa hiyo ikatokea kwamba kuna watu ambao wanapendana na wanalingana umri, wameridhika baada ya kuangalia fakta zote za ukomavu wa akili kwamba mwanamke anaweza katangulia kukomaa akili haraka, wakaangalia biolojia, wakaangalia kila kitu, wakaridhika na hizo fakta zote, wakaamua wenyewe. Sisi tunawafungishia tu. Labda ungeniuliza habari gani juu ya wale ambao mwanamke ni mkubwa.
Kuliko mwanaume.
Wapo. Rais wa Ufaransa, yule mama ni mkubwa kweli kweli. Na katika wakati nasoma masuala ya tabia za baadhi ya binadamu, nilikuja kushangaa, nilisoma habari ya tabia moja ya kimaumbile ya akili, ya kwamba kuna wanaume ambao wao wanavutiwa na wanawake wakubwa tu. Yaani hata umwambieje kwamba aoe wa umri wake, anakuambia haiwezekani. Na wako, mimi na rafiki yangu mmoja ni Mromania, anaishi Uingereza sasa hivi. Mke wake ni mkubwa kweli kweli. Hilo le jamaa, mimi amenizidi, nafikiri amenizidi huenda miaka 5. Lakini yule mke wake, nafikiri mama atakuwa kwenye 50 na kitu huko. 50 na kitu kwenye 55 huko kabisa. Ni bibi. Na anampenda mke wake kweli kweli. Kwa hiyo haya mambo tuachie wanaoamua wenyewe kuingia kwenye ndoa. Kipenda roho hula nyama mbichi.
Yaani kwa mfano mtu mkawa mmemhubiria ambaye ni mume na mke, akawa kwenye darasa la ubatizo kabla hajabatizwa. Anapokuwa kwenye darasa la ubatizo, maana swali langu ni hili, ni kipi kinachoanza? Kufungishwa ndoa au kubatizwa kwanza?
Yaani huyu ambaye ameingia kwenye kanisa alikuwa haja ni dhehebu lingine na kule alifungishwa ndoa.
Tuseme ilikuwa ni ndoa, niseme ilikuwa ni mpagani.
Kwa hiyo hawana ndoa. Okay. Anabatizwa tu.
Wanabatizwa kwanza ndo wanafungishwa.
Yaani habari ya ndoa ni kusajili, tunaisajili. Sio kwamba tunaifungisha. Inasajiliwa.
Kinachoanza maana yake kwamba ni
Anabatizwa kabisa, wala hakuna shida yoyote.
Maana siku moja tulikuwa tunajaribu kufuatia mwongozo. Ulikuwa unazungumzia kwamba mtu huyu maana yake anaweza wakafungishwa ile leseni ya ndoa na vitu vingine ndipo anapoenda kubatizwa.
Hapana, hapa mnaongelea habari ya labda nisemeje, labda niseme sijui ni vijana. Labda nafikiri ndicho anachoongelea. Lakini kama ni mtu ametokea upaganini kule na ameingia kanisani na amekaa mpaka wana watoto, alafu naambia mpaka mfungishe, tunao waumini kibao kanisani hapa hawana hata cheti cha ndoa, na wengine mpaka ni mashemasi. Kwa hiyo tunachoangalia ni kwamba watu kama waliishi, tutawashauri ndoa yao isajiliwe, na ushauri mara nyingi sana waende serikalini wakasajiliwe ndoa yao basi. Lakini ni wanandoa. Mwanasheria ametuweka vizuri sana jana hapa kwamba mkikaa miaka mingapi? Miwili, habari imeisha hiyo. Mwingine?
Ni rafiki yangu mmoja aliolewa kwenye mitala. Yeye alikuwa ni bi mdogo. Baada ya kuwa bi mdogo, baadaye akaja akaamini. Akawa wa imani yetu. Lakini kadiri siku zinavyoenda akataka kuhalalisha afunge ndoa na yule bwana sasa. Sasa linaniumiza akili kwamba ni sahihi au sio sahihi.
Yeye alikuwa yeye ni mke wa pili.
Yes.
Na yule kule ni wapagani, wale kule ni wapagani.
Ni wa Katoliki.
Okay.
Mume akaamua kuoa mke wa pili ambaye ndio huyu sasa.
Sawa. Asante. Kwa mujibu wa kanuni ya kwetu sisi wa Sabato, ikiwa mtu amekuja, nianze ile general sasa, alafu takuja hiyo ya kwako. Tumembatiza mtu shop, ana mitala. Swali la kwanza, ana background ya Ukristo. Umenipata hapo eh? Kwamba huko nyuma alikuwa na imani ya Kikristo, aliasi imani yake? Alikuwa Mluteri, alikuwa Mkatoliki, sio alikuwa nani? Jibu likiwa ni ndio. Imani yake hii ilimfundisha kwamba mke ni huyu mmoja.
Kwa hiyo tunamwambia bwana, kwa staili hii baki na yule wa kwanza. Tumeshaelewana hapo? Ikatokea alikuwa ni mpagani kabisa, hajui chochote, alikuwa Muislamu, alikuwa nani, ameingia kwenye imani na ana mitala. Tunamwambia chagua. Unakumbuka yule wa kwanza tunamwambia baki na wa huyu, tunamwambia chagua. Umeona tofauti hapo eh? Kwa sababu alikuwa hajui. Muda umeisha eh? Sijui umenipata hapo. Sasa huyu mdada wetu huyu ambaye ameolewa mke wa pili kwenye ndoa ya Mkatoliki amevamia mji wa mtu. Yaani mpaka hapo tunamshauri kimbia, tokeni kati yake mkatengwe nao. Tuna mafungu ya kutosha ya kumsomea. Ndiyo bwana.
Nitauliza maswali mawili yatatoka kwenye vitabu viwili ambavyo nilivinunua, ambavyo niliviandika mwenyewe. Nitaanza na kitabu ambacho kinasema namna ya kuisikia sauti ya Mungu.
Ndio.
Kuna kipengele kwamba muda mwingine Mungu huwa anaongea pamoja na sisi kwa njia ya ndoto. Niliposoma kwa mara ya kwanza nilipata kama mkanganyiko, kwa sababu kwa desturi zetu za kawaida kwamba Mungu anaweza kaongea pengine kwa mimi kwa ndoto, nilikuwa siamini sana.
Sema za Kisabato.
Za Kisabato. Hata kama tukisoma kwenye Biblia tunakuta kuna watu wengi sana Mungu aliongea kwa njia ya ndoto, lakini tunahisi kwamba alikuwa ni wao. Hicho kitu hakiwezi kika-apply kwetu sasa hivi. Kwa hiyo sasa nikajifunza vitu kwamba kumbe huenda Mungu ameongea pamoja nasi kwa style hiyo mara nyingi sana tukashindwa Sasa nilikuwa nataka ututofautishie, kwa sababu mimi na udhaifu fulani, mimi kusikiliza ndo naelewaga zaidi kuliko kusoma.
kumuelewa haswa.
Kwa hiyo sasa hapa kwa kuwa upo hapa tutofautishie vizuri ili nijue kwamba hii hapa kwa kweli inakuwa inatoka kwa Mungu, alafu hii hapa inaweza kawa ni shetani, kwa sababu au hii hapa imetokana pengine mtu kashiba. Lakini hii ya pili kwenye kitabu kile cha Siri ya Maombi Yaliyojibiwa, na kipengele fulani nilikisoma kwamba muda mwingine kuomba sio mpaka ufumbe
macho.
Na nikakumbuka kweli kwenye wakati nikiangalia Mahubiri TV nilikuona na wewe mwenyewe hujafumba macho
kabisa. Kabisa, naangalia kabisa.
Unawaombea hapo wewe hujafumba macho. Na sisi na mimi toka naongoka nimeingia kanisani nikakuta wanafumba macho. Basi na mimi nikawa nafumba macho. Sasa nilikuwa nataka niweke sawa hilo.
Cha kwanza kabisa nimeeleza pale kama ulivyosema nataka usikie kutoka mdomoni mwangu, sawa. Wewe umeota Yesu anakuja, parapanda zinalia, na ukajikuta umeachwa, wenzako wameenda, umebaki mwenyewe. Ukiamka unaamka na kihoro kwamba Mungu ameshanionyesha mimi mbinguni siendi. Hivi na dhambi gani mimi? Cha kwanza cha kujiuliza kabla ya kwenda kulala, uliangalia movie ya mambo ya kwenda mbinguni? Au ulisoma story za kwenda mbinguni? Au ulisikiliza mhubiri ambaye anasimulia habari ya mateso ya siku za mwisho? Na kuna mhubiri anajua kukoleza, akakoleza, wapendwa, Bwana akija, wako ambao dhambi zao ni nzito, kwa hiyo wakati wa kupaa wao wataachwa. Ukawaza, kwa kweli za kwangu. Sasa ukija kuota, hiyo sio sauti ya Mungu, ni mawazo. Biblia inasema ndoto huja baada ya kazi nyingi. Hizo ndizo kazi nyingi zenyewe hizo. Katoto kameshinda kanaangalia movie za kutisha, tunaita horror movies, mamovie ya wachawi, Yesu na nini. Alafu usiku nasikia hey, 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 mama anaamka kwa jina la Yesu. Hii haihusiki kwa jina la Yesu hapa. Huyu mtoto aliangalia nini mchana? Sasa ili tujue kwamba Mungu ana message na wewe, lazima ndoto ioane na Biblia. Ikiwa ndoto yako inapingana na Biblia, hiyo sio ya Mungu. Sijui umenielewa hapo? Mungu anasema hivi, tusiabudu wafu. Alafu ndoto inakwambia nenda kaburini ukatoe sadaka. Malaika amekutokea kabisa na kwambia mama yako ana hasira sana na alikufa miaka kadhaa iliyopita. Hiyo sio Mungu. Kwa hiyo lazima kipimo cha kwanza cha ndoto ni nini? Biblia. Umenipata hapo?
Kipimo cha pili cha ndoto, no, nimesema yale mazingira kwanza ya kuota, yani kuona vitu, kujadili vitu, tukishaweka pembeni ndio tunaangalia sasa, je, inapelekana na Biblia. Alafu baada ya hapo cha msingi ni kwamba ili ndoto iwe na maana lazima itakudisturb. Ni mojawapo ya sababu, ila si mara zote. Utakuta wakati ukiamka inakuhangaisha sana, hii ina maana gani? Ukiona kama vile inakusumbua akilini, muulize Mungu kwa Mungu, hii ndoto kama ina maana naomba unisaidie niweze kujua zaidi hapo. Lakini njia nyingine rahisi ya kwamba ndoto ina maana, lazima ijirudie. Nilikuwa natafuta sehemu moja hapa, kwa bahati mbaya nimeikosa kwa sababu tu ya muda, lakini Ayubu anahitaji, anasema huwa Mungu anasema mara ya kwanza, anasema usiposikia, anakuja mara ya pili, naam hata mara ya tatu, akimaliza hapa ananyamaza. Kwa hiyo ukiona imejirudia rudia lazima ujiulize ina maana. Lakini ili tujue kwamba ndoto inatoka kwa Mungu pamoja na vile vigezo vyote vya Biblia na nini, inakuja ikiwa na maana yenye faida kwako na kwa jamii. By the way, ni kwa jamii kwanza, wewe unakuwa wa pili, au wale ambao wanakuzunguka pale. Nitakupa tu mfano wake rahisi. Mnakumbuka ndoto ya Farao? Ilikuwa na faida kwake ile, kwa taifa. Ukija kwenye kitabu cha Matendo, Pastor Chiragi anaweza kanikumbusha, kulikuwa na mabinti fulani walikuwa ni manabii kwenye kitabu cha Matendo ambao walifunuliwa kwamba njaa itakuja mahala fulani. Alafu kuna wakati pia Paulo alikuwa anasafiri, merikebu ikatikisika kabisa, karibia kuvunjika. Paulo akamwambia yule bwana, usiwe na wasiwasi, mimi usiku nimeota, Mungu aliniambia hatapotea mtu hata huyu, ila usiruhusu mtu hapa akimbie, watoroke hapo, usije ukaruhusu. Sasa mtu ambaye ana ndoto ya kimungu pia ni mnyenyekevu, hajikwezi. Baadhi wana ndoto ambazo za kishetani ila kwenye sura ya kimungu. Kwa hiyo utamuona anajitutumua. Hivi mmewahi kuona mtu ambaye anajidai mnyenyekevu lakini anajikweza? Sio, umenielewa eh? Yaani anajidai kuwa mnyenyekevu lakini ukitazama ni kujikweza. Yaani anataka aonekane wa kiroho sana. Wapendwa, Bwana alinifunulia. Si unaona kama mnyenyekevu lakini ukitazama kuna kakiburi ka kujionyesha kwamba ni mtakatifu kuliko wewe. Wa Mungu anaongea na mimi, mimi alinifunulia nikaota. Unanipata hapo? Yaani moja kwa moja hata asihangaike sana kuongea, aliyemuotesha ni shetani. Maana watu wa Mungu ambao wanaongea na Mungu wana tabia kuwa, unajua kwa nini wanakuwa nyenyekevu? Sio kwamba wanataka kuwa. Ila wamefunuliwa mafunuo, wakamuona Mungu alivyo mtakatifu, wakaonyeshwa mauchafu yao, alafu wakajua kwamba walipendelewa. Kwa hata wakati ule anatembea au anafanya kitu chochote cha kimungu, anaona kama vile Mungu anamuona hivi. Kwa kiburi chote kinafanya nini? Kinaisha. Kwa ndoto za kimungu zinapimwa kwa Biblia, alafu zinapimwa kwa faida. Ikimisi vigezo kadhaa hivyo, tunasema hii ni ya chakula, kwa sababu hata shetani pia anaotesha ndoto, mizimu pia inaotesha ndoto. Kwa hiyo cha msingi Biblia, alafu je, ina faida kwa jamii? Yaani Mungu anakuotesha ili nini? Unajua mimi hata sielewi mtu anayeoteshwa mpira. Bwana Mungu amenionyesha kwamba si Yanga itakuwa hivi na Simba itakuwa hivi. Nakuja kuuliza ina faida gani? Yaani Yanga na Simba kufungana is normal. Nini cha ajabu? Akitokea mtu aseme Bwana amenionyesha kutakuwa na njaa mwaka huu au mwaka ujao. Kwa hiyo Bwana anasema kusanyeni vyakula awamu hii. Na tuangalie kuna dalili umezitaja na kweli zimefanya nini? Zimetokea. Kwamba ataleta ishara nayo itakuwa ni hii. Mwezi wa 9 ataleta mvua wakati ambao sio wa mvua, ambayo itanyesha kwa masaa 3. Na exactly inakuwa vile unasema hebu tuangalie huyu mtu huenda ana maana. Kwa hiyo ndoto ya kimungu Biblia ndiyo namba 1. Asante. Kuhusu kufumba macho kwamba ni halali au sio halali. Haya, na mimi nikuulize swali. Umewahi kusoma andiko lolote ambalo linasema tufumbe macho tu hapo? Sasa kama hakuna, kuna shida gani? Yaani ni kwamba hata Yesu mwenyewe ukisoma maombi yake mengi alikuwa anaangalia. Akatazama juu.
Kwa hiyo huwezi kukuta, maana maombi ni mazungumzo. Ila tu kufumba macho kunatusaidia kiakili. Kwamba tunaamini kwamba maombi kwa sababu ni mazungumzo. Hivi kwa mfano, tuongeeni tu ukweli. Unajisikiaje umekuja kunisimulia shida yako? Tunaongea, alafu wewe unaongea, alafu okay. Okay. Unajisikiaje? Ndio sababu tunasema tunapoongea na Mungu wetu tunafumba macho, kwa sababu shetani anaweza kutuletea vitu vingine hapo vinakatiza. Kamjusi tu kanapita. Yaani hata mjusi sio kitu cha ajabu, ila kwa sababu unaomba na mjusi akapita na umefumbua macho, au jini. Si mbona mawazo yamehama? Kwa ni vizuri kufumba macho. Lakini mimi binafsi pia kuna wakati nafumba, kuna wakati sifumbi pia. Yeah. Kuna siku moja nilikuwa naomba, kama hiyo mtaiona video kwenye YouTube, nadhani ipo bado mpaka leo. Nilikuwa niko Mwanza, ni Busweru. Watu wengi walikuja kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo nilifumba macho, nilikuwa naomba. Wakati naendelea kuomba nikasikia kabisa sauti inanisemesha ndani, fungua macho. Nikaipuuza mara ya kwanza, ikakazana kabisa. Nikafumbua. Kufungua macho kuangalia mbele, nakuta kati ya wale niliowaita, mmoja kuna ishara alikuwa anafanya ya kimashetani. Kwa hiyo alikuwa ameielekeza kwangu. Kwa tulipopigana macho akaanza kunishambulia shambulia kidogo hapo, lakini akazidiwa nguvu, akakimbia pale pale. Kwa hiyo ikabidi ni watu, kuna watu waliona wakamkamata. Alileta vurugu sana, lakini kumbe alikuwa anafanya vitu fulani. Na kwa nini Mungu aniambie fungua macho? Mungu alikuwa na sababu zake. Yeah. Lakini siku moja ambapo utakuwa na huduma, utafanya huduma ya deliverance, kuombea wagonjwa ambao wamepagawa na mapepo. Fumba macho afu uone. Umeshanielewa sasa eh? Unaweza ukawa unasema huko amina, kumbe mwenzako kule kakabwa kule, yani kwa sababu amevaa tai na sababu anajua kuvaa tai. Wewe unakaa kwa jina la Yesu, mwenzako kumbe ameshakabwa. Wakati mngemuokoa. Sina maana tuwe waoga na pepo wachafu, hapana. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Lakini kila unapoendelea kufanya huduma unakomaa zaidi, unakomaa, unakomaa, unakomaa. Lakini kwa kifupi, fumba macho unapoomba, lakini wakati mwingine pia, yani sio dhambi kufumbua, lakini wakati mwingine sio salama kufumbua. Yeah.
Kwamba kama umetubu dhambi na ikatokea umeirudia tena na tena, hiyo dhambi inakuwa haijasamehewa. Kweli?
Sikutumi ukarudie dhambi, lakini nataka kusema hivi, damu ya Yesu mnaifanya kuwa kitu kidogo sana. Yaani laiti watu wangelijua kwamba damu ya Yesu ina nguvu kubwa kuliko wanavyofikiria. Yaani kama kurudia dhambi kunafanya mtu asisamehewe, basi shetani amewini hivi vita. Nani ambaye hajarudia dhambi hapa? Anyoshe mkono. Kwa wote hawaendi kama hiyo, ni kweli. Hakuna anayeenda. Lakini kwa hivi dada yangu, tunamtafsiri Mungu katika mtazamo wa kwetu wa kibinadamu. Ndio shida kubwa. Sisi, mimi ukinikosea alafu ukarudia, nakumbuka ulinifanyia hivi, ulinifanyia hivi, na tena umerudia. Njoo kwa Mungu uone. Anasema mimi na mimi nayafuta makosa yako kwa ajili yangu mimi. Yaani unajua kuna saa Mungu anaongea tunaita ni monarchy statement. Yaani Mungu anakwambia, yani usije ukaringa sana. Ukaambia kwa sababu nilitubu kwa machozi ndio Bwana akanisikia. Mungu anasema hakuna, nayafuta makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Yaani Mungu ameamua yeye mwenyewe kwamba anakusamehe. Sasa tuone mbabe nani wa kushtaki sasa. Mungu mwenyewe amefuta, alafu unaendelea kujishtaki. Alafu cha pili Mungu anasema kama ilivyo mashariki na magharibi visivyokutana, anasema ndivyo na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Sasa huyu anayekuambia umerudia nani? Maana Mungu hajakwambia umerudia. Kwa sababu yeye ukishamwomba msamaha sasa hivi hapa, Mungu anafuta na anasahau. Ukija tena awamu nyingine, hiyo ni fresh issue. Kumbuka nimekuambia sikutumi urudie dhambi, sijui umenielewa vizuri hapo. Lakini najua kuna watu ambao wamerudia dhambi, wakisikia hicho kitu hicho, shetani atawakamata kweli kweli, maana ataambia Mungu ameshakukataa, njoo tu kwangu sasa, maana Mungu hana mpango na wewe. Sio kweli. Ungama dhambi zako.
Ungama nini? Dhambi zako. Na ukiondoka pale amini umefanya nini? Umesamehewa. Muombe Mungu akupe ushindi. Hicho ndio kitu kikubwa.
Kuna wakati inatokea unasali, lakini unaposali kuna kitu kinakwambia wewe, yani ombi lako sidhani kama litasikia kwa sababu una 1 2 3. Hivi huwa inakuwaje?
Ni sauti ya shetani, yani simple like that. Huyo ni shetani, mkemee kabisa. Kwa sababu hata mimi nikikuombea ombi likijibiwa, haina maana kwamba mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Hapana. Naweza nisiwe na dhambi kama ya kwako, lakini naweza nikawa na dhambi nyingine ambayo haifanani na ya kwako. Kabisa, safi kabisa. Yaani ni ka department ka kujitegemea kabisa. Iko hivi dada yangu, ni rahisi sana, yani tusicomplicate dini. Ni rahisi kiasi hiki. Ninajua kuna watu ambao wakiomba, wakiona mambo yanatokea, wanaweza kukutishia ili umuone kwamba yeye yuko level ya juu kuliko wewe. Nilifika mahala fulani mpaka mtu aliogopa kunisalimia. Anaogopa kabisa. Hapana, hapana. Bwana amesema dada yangu alinisimulia. Alikuja sijui Manzese pale mkasalimiana tu. Akapona nani, hata ukumuombea akapona huku kabisa. Alikuwa na shida ya pingili. Hata mimi sijui hiyo story, yeye ndio ananisimulia. Kwa hiyo sema nilimwambia mimi huyo mpaka simtaki kabisa. Kosa langu ni nini? Anasema naona kama vile ukinisogelea hivi Mungu ataniona makosa yangu yote. Nikamwambia hapana, iko hivi dada yangu. Kama hukuzini lakini umeiba, umekuwa mvunja sheria. Kama hukusema uongo lakini ulitamani, umekuwa mvunja sheria. Kwa sisi wote mnaotuona hapa tuko chini ya mwavuli mmoja unaitwa neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi. Ukijisikia unapiga magoti unaomba, kuna kahatia kanakuja. Na shetani anajua mafungu. Anakunukulia kabisa. Biblia inasema yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Unasema tu basi amina. Hata kuomba huendelei. Endelea kuomba. Narudia maneno haya tusije tukachanganya. Sikutumi ukarudie dhambi, hapana. Lakini ikitokea umetenda dhambi, omba msamaha, amini umesamehewa. Tuko sawa sawa? Unapoingia kwenye maombi, ukipata majibu ya maombi, usije ukasema ni utakatifu wako, ni neema ya Yesu Kristo, nyenyekea. Usije ukanyanyuka kwenye maombi kisa shetani amekuletea mashtaka ya dhambi zako ukaacha kuomba. Omba hata kama mashtaka yanakuja, yakemee, kwa sababu ile ni mshitaki, lakini tunahesabiwa haki kwa imani ya Yesu Kristo. Tusimame tuombe.
Mtakatifu Baba Mungu, tunasema asante kwa masaa haya. Asante pia kwa kipindi ambacho kimekwisha, ambacho tumejifunza. Basi tusaidie tuliojifunza tukaweze kuyatendea kazi na yakazidi kutubadilisha. Masaa haya tunapotawanyika hapa, ongozane nasi, uwe nasi, uzidi kutulinda. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tumesikia